Kaka, subiri kwanza, usilitoe hili. Subiri kwanza kaka, tuongee kwanza.
Pisha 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 dada, kazini.
Subiri kwanza kaka, jamani.
Kwanza nisaidie hapa, nisaidie.
Kaka, samahani lakini jamani, mbona siku ile ninapokuja kukopa ulikuwa unaongea na mimi tu vizuri?
Sikiliza dada, kwanza ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri subiri kwanza, subiri.
Nakuomba, yaani naomba unisaidie. Naomba kwanza unisaidie, mimi mume wangu hajui chochote.
Ah, sikiliza. Kwanza hii screen ni moja.
Naomba unisaidie kaka yangu.
Ngoja kwanza tuandike na makocha hapa.
Sikiliza kwanza kaka yangu, naomba unisaidie.
Ah, subiri. Dada, tumekuja kwako mara nyingi.
Yaani mimi mume wangu hawezi kunielewa.
Dada, subiri.
Naomba unisaidie kaka, naomba.
Sisi tumekuja kutimiza utaratibu. Subiri.
Naomba unisaidie.
Hii na hivi bado havitoshi. Kwa sababu hivi tukichukua kwanza nani wapigie watu wa nani?
Ehe. Halo.
Wapigie watu wa simu leo
Kuna nini kinachoendelea nyumbani kwangu? Wewe bwana mdogo. Oa.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Oa.
Sikiliza.
Oa.
Sikiliza, sikiliza kaka.
Nini ambacho kinaendelea?
Wewe umetukuta. Sisi tupo kazini.
We, mama watoto.
Sisi tupo kazini.
Wewe.
Kaka tu wapigie
Mume wangu,
Kuna nini?
wapigie simu, wapigie simu.
Kuna nini ambacho kinaendelea?
Juma, pigia simu ile.
Oa wewe chali. Wewe.
Wapigie simu.
Oa, nitakutia makofi mimi.
Tutachukua maelezo kwa mkeo.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
subiri kwanza.
Oa.
Sisi tupo, sikiliza. Subiri kwanza.
Hivi wewe, kuna nini ambacho kinaendelea
Wapigie
Mume wangu,
hapa?
simu wale.
Mbona mimi sikuelewi?
subiri kwanza.
Wapigie simu watu wa gari kabisa wai.
Mume wangu, subiri, naomba nikakaa basi.
Tuje tuondoke.
Wewe sasa mimi nitakaa vipi wakati naona vitu vyangu vinatolewa ndani?
Wapigie simu tuondoke haraka.
Wewe unajua hizi hela mimi nimetoa.
Mume wangu.
Hivi kwanza hivi
Oa. Hii nani unaelekea nao wapi?
sikiliza.
Wewe hebu jaribuni kunieleza bana.
Sisi ni maafisa.
Mume wangu subiri, mume wangu samahani, naomba nikwambie.
Sisi ni maafisa tumekuja kwa ajili ya kazi maalum.
So, basi nyamaza kaka, naongea Sawa, sawa basi.
Dada, eleza haraka, sisi tumeshakuja kwako mara nyingi hapa. Muda umeisha.
Mume wangu, mume wangu
Tunatakiwa tuondoke. Alo,
Kuna
samahani.
wachangamsha hao jamaa tuje tuondoke bwana.
we we hivi nyie mnavyosema mnataka kuondoka na vitu kutoka kwangu, mnaondoka navyo kwa idhini ya nani?
Subiri kwanza, naomba mume wangu nisikilize basi. Nisikilize basi mimi nisikilize.
Kuna nini ambacho nataka kuniambia wewe?
Mume wangu, mimi nilichukua mkopo samahani, sikukwambia. Sasa nimeshindwa kulipa na kuja kuchukua.
Ulichukua mkopo wa nini?
Nilichukua mkopo.
Wa nini? Yani mkopo wa nini? Yani ulichukua mkopo wa nini?
Nilichukua hela, nilichukua hela mume wangu milioni 1.
Eleza ueleweke. Hela nini? Sasa hela na makochi yangu mimi vinahusiana nini?
Sasa nimeshindwa kulipa ndo anakuja kuchukua.
Oa. Oa.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
We nitawaumiza mimi.
Kaka, subiri, subiri, subiri.
Nitawaumiza.
Subiri kwanza.
Unaelewa?
Sikiliza.
Unavuruga mengine oa.
Sikiliza. Sisi tumekuja kwa utaratibu. Sikiliza.
Oa.
Calling. Hello bosi wangu.
Shani, habari yako?
Salama, habari za asubuhi chifu.
Kwema kabisa, sikuoni ofisini.
Nipo chifu. Hivi ushai kukutana na changamoto ya mwanamke kuchukuliwa vitu ndani ya amekopa bila wewe kujua?
Na kwangu hapana, lakini mtaani nishaona watu vitu vyao vimechukuliwa sana pale.
Hatari kweli. Leo kuna nini bosi wangu Kivulini?
Kivulini leo bwana, kama unakumbuka ile kesi ya aliyekuwa katibu wa CCM wilaya ya Kilolo Christina Kindiki imetajwa tena pale mahakamani, lakini bado imesogezwa mbele kwa sababu upelelezi bado haujakamilika.
Ndio. Okay.
Lakini gulioni, unajua tumeingia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabisa.
Sukari bwana, mwaka huu bei yake imekuwa vile vile, kwa hiyo tutafuturu vizuri tu.
Safi.
Mataifa ziko taarifa, kuna taarifa ya Rwanda pamoja na Uganda kuungana kijeshi, wanalenga nini?
Okay.
Basi baadaye Kivulini pale mtu atayapata kinagaubaga.
Utakuwepo bila shaka kuchambua chambuzi.
Leo Jumatatu nitakuwepo leo.
Oh, I miss you.
Ni you too.
Okay. Bye. Bwana, leo Kivulini mambo ni moto kama ambavyo umemsikia bosi wangu anasema mambo yako vile ambavyo umesikia. Nitakuwepo Shani Nicholas, Ahazi Mvela pamoja na Munga, DJ atasababisha. Oya, wiki la mwanamke hili, yani Kivulini leo ni hea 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 hea.
Kivulini.